Every morning, every night, kabla sijalala au kabla sijaamka. Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye channel ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, usiache kusubscribe ili usipitwe na video nyingi ambazo nitakuwa nimeposti. So video ya leo tutajifunza, nakwenda kushare na wewe routine yangu au ratiba yangu ya siku, jinsi ninavyohudumia nywele zangu. So asubuhi every time naamshwa na mwanangu. Yeah, kamekuwa kakiniamsha hivyo jamani kila siku asubuhi. So nitaamka na then sitaweza kulala tena kwa sababu ameshaamka. Okay, kitu cha kwanza ambacho nitakifanya kabla ya kufanya chochote, nitahakikisha kwamba nazipa nywele zangu unyevu. So kwenye kuzipa nywele zangu unyevu, nitaspray maji, na maji unaweza kutumia ya aina yoyote. Yanaweza kama maji ya kawaida au ukatumia maji ya mchele, lakini mimi huwa nazipa nywele zangu mara nyingi kwa sababu niko kwenye treatment ya kutumia maji ya karafuu. Kwa hiyo nitaspray nywele zangu maji haya na kisha nitamassage ngozi ya kichwa. Jamani, hili jambo ni la muhimu sana kwa sababu inasaidia sana kuongeza mzunguko wa damu kwenye ngozi ya kichwa. Mzunguko wa damu ni muhimu sana. Kwa hiyo kitu kinachofuata nitapaka leave-in conditioner. Hii sasa ndo inakuwa ni yale mafuta ambayo unapaka yanabaki kwenye nywele, yanazipa nywele zako unyevu, yani nywele yako haiwi kavu, na ukavu ndo unasababisha kukatika kwa nywele. Kwa hiyo ukizipa nywele zako unyevu, make sure unaziprotect. Hivyo mimi nazibana hivyo juu hiyo high puff, lakini sometimes huwa nakuwa nimesuka twist au nimesuka mabutu, then process inakuwa ni ile ile, na make sure kwamba nimezitunza na kuzipa unyevu. Baada ya kuhakikisha kwamba nywele zangu ziko well protected, then nitaendelea na shughuli zangu nyingine, kuosha uso wangu, kuandaa chai, kumwandaa mwanangu na kazi nyingi za usafi. Kwa hiyo siku itaendelea hivyo, kama na mtoko naweza nikatoka. Yes. So shughuli za kuanzia asubuhi mpaka jioni zimekwisha endelea, and that now ni muda wa kulala. So kabla sijalala mimi ninafungua hiyo yani hicho kibanio changu ambao nimetumia uzi. Sitakiwi kulala na nywele ambazo zimebana, yani zinatakiwa usiku ndo muda ambao nywele zinaota. Kwa hiyo zisifungwe fungwe zikawa zimebanwa bana. Then nitaspray maji hayo maji yangu kama kawaida, na hapa sasa ndo nitapaka mafuta yangu haya mafuta ya nazi kwenye ngozi ya kichwa. Then nitamassage bila kusahau kupaka huku mbele ili ziweze kukua vyema na nyuma pia.
My night sky.
Okay, baada ya kuhakikisha kwamba nimemassage ngozi yangu na kuzipa nywele unyevu, then nitavaa kitambaa changu cha satini. Satini hairuhusu unyevu kutoka, kwa hiyo ukitumia kofia satini na kitambaa inasaidia sana kutunza unyevu wako. Na sasa ni muda wa kulala, then nitakwenda kulala na kusubiri asubuhi kukicha kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kuendelea na ratiba yangu. Good night.